الحبيب إلى الأقصى كبدر لا يغيب، من البيت الحرام سرى الحبيب إلى الأقصى كبدر لا يغيب. وجبريل أمين الوحي يحدو براق المصطفى أمر غريب، وإن تعجب فلا تعجب لهذا، سيأتي بعده حدث عجيب، فعند المنتهى يقف الأمين، ونحو الحق ينطلق الحبيب. أمين الوحي يمسك بالبراق، ويدعو أحمدا للانطلاق. أمين الوحي يمسك.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Watukufu wa Islam, na wahusia na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kutekeleza sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqaulu rajih fi qissati al-Isra wal Mi'raj, kauli iliyopokewa na wengi kuhusu safari ya Israa na Mi'raj ni kwamba safari hii ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, usiku wa kuamkia mwezi 27, sawa bin sawia na siku ya leo. Lakini mwezi wa Rajab vile vile ni moja katika miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tusidhulumu nafsi zetu kwa kuyatenda maovu ndani yake au kukosa kutilia maanani vitendo vizuri vya kutendwa ndani ya miezi hiyo. Ulama wamesema mwezi wa Rajab ni ibaratun an thalathati ahrufin, ni herufi tatu tu. Ukitamka kilima cha Rajab utapata herufi ya ra na jim na ba, Rajabun. Ulama wakasema tafsiri ya re katika Rajab ni rahmatullahi alladhi tanzilu ala ibadillah, rehma za Mwenyezi Mungu zinazomiminika katika mwezi huu wa Rajab kwa waja wema. Allahumma ja'alna minhum. Waljimu jurmu linsan, na jim ya Rajab ni dhambi za mwanadamu. Aljim jurmu linsan, dhambi na maasi na matendo machafu ayatendayo mwanadamu ndo jurmu linsan. Walbau birrullah, ba wema wa Mwenyezi Mungu unaomiminika katika huu mwezi wa Rajab kwa waja wa Mungu.
Kwa hiyo rahmatullah, jurmul insan wa birrullah, rehma za Mungu, dhambi za mwanadamu katikati, mwisho wema wa Mwenyezi Mungu. Fajurmul insani baina rahmatillahi wa birrihi. Kwa hiyo dhambi za mwanadamu ziko katikati, zinapigwa vita, zinasuguliwa, zinachafuliwa, zinaharibiwa na wema wa Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba ni nyakati ambazo dhambi zinachomwa, dhambi zinafukuzwa, uovu unapigwa vita. Kwa maana kwamba mtu ajitahid kuongeza mema, sio mabaya, katika miezi mitukufu kama hii. Watukufu wa Islam, kisa cha Miiraji na Israa ni safari mbili hizi. Al-Isra'u ibaratun an rihlati al-ardiyya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Maana ya Israa ni safari aliyosafiri Mtume kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis. Na safari ya Miiraj ibaratun an rihlatin samawiyatin, ni safari ya mbinguni, min almasjid al-aqsa ila ma fawqa sidratil muntaha. Kwa hiyo ni safari mbili tofauti, Israa na Miiraj, lakini ni safari ndefu mno katika historia ambayo ilichukua wakati mdogo sana. Ni safari ndefu sana iliyochukua muda mchache sana. Hata baadhi ya ulama wakathubutu kusema laqad usriya an-nabiyyu wa aada ila baitihi wa lam yazal firashuhu dafia. Alikwenda Mtume Miiraj, alikwenda Mtume mpaka Sidratul Muntaha mbinguni, na akarudi akalikuta godoro lake bado lingali moto. Kwa maana kwamba ni muda mchache tu aliondoka na kurudi. Subhanallah, ni safari iliyokuwa na miujiza. Bali watunzi wa vitabu wakitaka kuelezea kisa cha Miiraj husema ni qissatun khariqatun lilada, ni habari ambazo zinavunja ile kawaida ya mwanadamu. Akili zetu zina mipaka yake, na zinapomzungumzia Mungu na miujiza yake zinapaswa zisimame katika mipaka yake. Bila ya kusimama akili katika mpaka wake, ufika wakati ukamfanyia maskhara Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini unapokumbuka hii akili kwamba ina mpaka wake, iambie akili yako, qif inda haddak, qif inda haddika ayuha alaql, pale mahali ulipochorewa na kuandikiwa kwamba mpaka wako ni hapa, akili nenda kasimame pale pale. Rahimallahu mra'an au rajulan, mtu huwa anamrehemu mtu yoyote, Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu yoyote ambaye arafa makanahu wa waqafa indahu, arafa qadrahu wa waqafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu humrehemu mtu ambaye anajua mpaka wake na bila ya kuhimizwa anakwenda kusimama katika line, hawezi kuvuka beyond that line pale, atasimama pale pale kwa sababu anajua mpaka wangu mimi ni hapa. Kwa hiyo akili zetu zinajua mipaka yake. Tunapoingilia kazi ya Mwenyezi Mungu kutia shaka na kutia tashwishi katika ujuzi na ukubwa na nguvu na ujabari aliyokuwa nao,